Piga simu nikakwambiaje?
Mpeleke hospitali.
Alafu
Tulienda kwake kidogo tu, akatulia.
hospitali ikabadilika ikakuwa huko bedroom.
Sio hivyo.
Hmm?
Tulienda baadaye after that.
You're my friend, Gerald. Surely you could do this to me. After hizo miaka zote tumejuana.
Sijafanya kosa. Mimi kile uliambiwa na mimi kile nilifanya.
My best, mimi kwanza wewe ni rafiki yangu kutoka kitambo. Kasi snitch.
The reason why msee alikuwa kwa bedroom yetu is because I was weak. Hata unajua hivyo. Nilikuwa nafanyia blood transfusion. I could not walk.
Nilimtuma wapi? Nilimtuma wapi?
Alinituma nipeleke hosi.
Mimi nilimtuma wapi?
I could not walk. Alikuja kucheck if I'm okay.
Nilimtuma wapi?
Have you ever seen a woman that need blood transfusion when she's pregnant?
Au kuandika hapa ati you could not walk, mami, you are lying.
No. I'm saying the reason caretaker aliona bag yake kwa bedroom yetu is because Gerard alikuwa amekuja kuangalia kama niko sawa, because I took so long nikijiprepare kwenda hiyo hosi. I needed assistance. And the reason why nilikuwa
Mambo vipi, kama kawaida, this F001 and about online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home, feel welcome. This is where you learn different things, different day, each and every other time. How to survive in marriage, when to leave, how to read red flag, and if possible, how to stay forever. Sitaki kuongea mengi sana. I'm quite blessed to be having the three guys. You all know about the story. You all watched part one. And I said that let me reach out at Gerald akuje, even though he was in his work, but this is something urgent. You remember the other time vile madam alisema nothing happened, whatever story zote. I'm not in their position to tell their story, but they are all present hapa. And like I usually do, I start with the victim. I always believe every river has its source. Kuna pale ulitoana na mama, you've shared your fair story pia from the beginning. Maybe unaweza tupeleka tu mdogo mdogo. Story yenu imekuwaje hadi ikafika pahali tuko leo when we least expected? Karibuni sana.
Juliet tulipatana na yeye 6 years ago. Then we've dated for 4 years. Connection yangu na Juliet imekuwa so strong. Imekuwa tumeishi poa. Hatujai kuwa na any issue. But first Juliet ako na mtoi wangu ko 2 years. Na pia she's also expectant. And tayari already tushaona wazazi. And but mara ya kwanza wako wanajua, hatukuwa tumemwambia, wazazi wako wanajua tuko na mtoto. So nikapigwa fine nyingine hapo hatari kama zaidi ya 100 plus. Unajua ndio kubali wazazi wakubali nikae na yeye, lazima tu ningechangamka tu. Ikabidi nikakopa beshte. Kacheza cheza tu kama mimi hapo hivi, hapa kule hapa kule. Baadaye nikamanage, nika go through. Nikawapatia the due. Then tukakaa kaa for a while. Vibe yangu na Juliet imekuwa so strong, imekuwa vibe ingine tu crazy. Sijai kuwa na such a relationship na Juliet. Connection yangu na yeye, I think hivyo ndio ilifanya tukapata mtoto wa kwanza, juu nilikuwa nishamtrust kabisa kabisa yangu yote. I think pia alikuwa amenitrust kabisa. Tulikuwa na vibes zingine crazy. I think hivyo ndio tulipata mtoto wetu wa kwanza. But after Jua kurealize later baadaye after tumekaa na yeye kuwa alicheat na beshte yangu. Beshte yangu ambayo tumechop na yeye chuo campus. Pia after campus tume struggle struggle huku nje, tumeng'ang'ana tu huku, tume struggle kabisa. Ni muri wangu, amekuwa muri wangu wa kwanza. Nimekuwa nikimwaminia madili zangu, namwambia siri zangu, yeye ananiambia siri zake. Lakini yeye hufanya na Uber. So there's this day my wife alinipigia akaniambia hasikii poa. At that time mimi nafanya kazi huku na huko Mombasa Road, so sikuwa karibu. Akaniambia hasikii poa na anataka aende hosi urgently, ni emergency. So nikafikiria naweza pigia nani, naweza pigia nani. Ndio akakama hapo na idea, mbona siupigie Gerard, upigie Gerard. Naweza kuwa karibu. By the way, juu Gerard anakuwa karibu, so nikapigia Gerard, akachangamka mbio mbio. Nikapigia Gerard nikamwambia niaje, iko fiti? Ah, si ukimbia hapo home, mama hasikii poa, umkimbize hosi. But kumbe siku realize kumbe hiyo si ilikuwa hosi, si hosi ya kawaida. Hosi ingine. Kwa alikuwa kuja kutibu wife yangu na njia ingine. Na yeye si daktari. Hii ilikuwa imeniumiza sana.
That time alikuwa anataka uende ama alikwambia tu yeye anataka kwenda hospitali?
Alipigia akaniambia hasikii poa. Yeah. Alikuwa anataka aende hosi immediately.
So by the time ulipigia Gerard ulimwachia tu ashughulikie kila kitu.
Nilipigia nikamwambia akimbie home, aangalie mama ampeleke hosi. Yaani mama angalia kwa ajue shida ni gani.
Alikuambia alimpeleka ama kupatia ripoti later?
Ripoti ilikuja kupata later after washarudi. Akiniambia washamrudisha majioni.
Ulimlipia hiyo bill ama nani alilipa?
Bill ni mimi nililipa actually. Hata nilimtumia 6000. Nilimtumia mama, nilimtumia 6000, nilimtumia mama 6000, Gerard nikamtumia 2K, amkimbize hapo hosi. Mama nikamtumia 6K. Ya matibabu ya pale hosi.
Mami, kuwa too honest for once. Everyone is here, everyone is witnessing, everything could be seen and it was so loud and clear. We saw the messages, you saw them best. You texted them and you know them best. This is your husband. He came, amefanya kila kitu. Mbona umfanyie hivyo and you still lie that nothing happened as if we are kids?
I'm still gonna maintain that nothing happened.
So hizo zilikuwa stories za chapa.
No, it was just Ali misinterpret the text or something.
And then why did you bring the ile point ya revenge? Like alikukoseanga.
Oh, because alikuwa anani ulikuwa hapo penye alikuwa anani abuse. Alikuwa anani accuse of something yenye yeye mwenyewe ameshafanya, but yeye akumbuki. Yeye akumbuki at that point.
Alifanya when?
Hiyo ni important.
Yes, because I want to understand the nature na nini yote.
Well, alifanya, tulikuwa tumesha date for about, tulikuwa very serious by the way. Tulikuwa tumedate for about 6 months. We were moving in together. Literally tulikuwa
Mlikuwa msha move in pamoja.
hatukuwa tumemove in pamoja officially, but yeah, we were literally either ako kwangu ama niko kwake most of the time. And that time alikuwa kwangu throughout most of the time.
So what happened?
What happened is I had a friend mwenye alikuwa amekam na hii, alikuwa anatafuta job or alikuwa anaitwa attachment, hata siwezi kumbuka, something of the sort, but alikuwa ananeed mtu wa kumhost. So nikamwambia naweza kuhost for a few days, wewe ukijipanga juu hakuwa akae sana. But nikamwambia chali yangu ako around, but haikuwa a big deal. Na tukakaa akakaa a few days. So mi nimetoka Ile tu impromptu, nimetoka shughuli zangu on this one fine day, I don't think nitaisahau. Najua hakuna mtu ako home. Uchika hafai kuwa home, hafai kuwa home. Mi nafika nawapata kwa bed. How can he explain that? How can anyone explain that, by the way? And that is not something mtu anaweza get over to if you're this is, hiyo ni kitu ina take root, inakufanya unakuwa very bitter for a very long time.
Did he ask for forgiveness?
Yeah.
Sasa ukisema sisi, that is probably sijui how many years ago together. If he asked for forgiveness now, what happened between you and him sasa with Gerald? What was Gerald doing in his bedroom?
He was taking me to the hospital.
Why was Gerald telling you to clear the evidence?
Maybe because he thought itakuwa misinterpreted.
Why did Gerald say that you are the sweetest, sijui pregnant woman ametest the only one?
Unless aulize the person mwenye alisema.
Mr. Gerald, unasikia hii story vizuri? Mimi sitaki kujudge, mimi yangu ni kuuliza tu maswali if possible. What happened between you and her? Because this is a wife to your friend, and I believe your best friend or one of your friends. And we are all men. Na shit happened and we could tell it clearly. Hata kama hataki kuongea, you know best. Nini ili happen hiyo siku ukipigiwa simu uende upeleke wife hosi?
Well, Simon alipigia simu nije nimchukue wife yake kwenda hospitali. Nilifanya hivyo, akanipa 2,000, nikakuja nikamchukua. Lakini sasa hapo katikati akaniambia anasikia vibaya, nimpeleke juu kidogo, tusiende kwanza. Na mimi nikampeleka juu, kufika nyumbani kwa nyumba akalala kwa kitanda. Na
After kulala.
kulala,
Ama if I ask directly, did you people smash or not?
no, I didn't.
Hmm?
I didn't.
Na insist hakuna kitu mlifanya tu kidogo. Mbona ulikuwa unasema na taste sweet?
Unajua pia niligundua napenda music. Na hiyo taste music.
Au kusema music taste sweet. Mnaruka hata kitu ilionekana. Mbona back yako ilionekana kwa bedroom? Okay, ulienda kufanya nini kwa bedroom ya mwenzako?
Sasa mimi vile alisema aliona bag yangu, sijui kama aliona kweli ni yangu.
Unajua chat zenu, mbona ulikuwa unamwambia clear evidence? Ama mkubwa, do you think these people are telling you the truth?
Mimi sijui hiyo story.
Mimi siamini story yao. Kuna kitu ina make sense hapa.
Ama hebu waulize swali.
Hakuna kitu ina make sense. Why you lying to this, Gerald?
Mimi nilifanya nini? Tulienda juu, kumpeleka kwa kitanda.
Nilikutuma, nilikupigia simu nikakwambiaje?
Afterwards, mpeleka hospitali.
Alafu
Tulienda kwake kidogo tu, akatulia.
hospitali ikabadilika ikakuwa huko bedroom.
Sio hivyo.
Hmm?
Tulienda baadaye after that.
You're my friend, Gerald. Surely you could do this to me. After hizo miaka zote tumejuana.
Sijafanya kosa. Mimi kile uliambiwa na mimi kile nilifanya,
My best, mimi kwanza wewe ni rafiki yangu kutoka kitambo. Hmm?
wewe tunajua sehemu tulikuwa hospitali kitambo, lakini nakwambia after hapo tuenda hospitali, lakini kile kilifanyika hapo Whatever you see, you heard, mimi sijui.
And this is how you could pay me. Mm-hmm. And why were you writing to her ati didn't know ati how ati pregnant women taste much sweeter?
Nakwambia ilikuwa music.
Surely.
Music kila napenda, maybe ilikuwa taste yangu.
Music. Sio, hiyo ni ujinga, niambie ni upuzi. Are you una make sense kweli unasema? Eh? Ati music ikafanya nini?
Mimi sijui shida yenu.
Music ikafanya nini?
Mimi sijui shida yenu.
Music ikafanya, hebu elezea music ikafanya nini? Ni music ikafanya nini?
Taste ya music yake inafanana na yangu.
Aha.
Sasa nikamwambia, nikamtext, hiyo taste yako ya music ni nzuri.
Ya music.
Lakini sikusema music, of course. Unasikia?
Si kwa text ilikuwa imeandikwa sijui ulikuwa umesema ati didn't know pregnant women taste much better.
Alright, labda uweze muongee na yeye, ajue kwa nini.
Mbona tukiuliza huyu anatupeleka kwa huyu, huyu tunamwambia. Umekataa kutuambia what happened. Mkubwa, do you buy their story?
Ni upuzi. This is crap. Ni crap tu.
Telling you nothing happened. Nothing happened.
Hiyo namba ilikuwa ya nani? Ilikutext.
Watu wanakupima bro. Labda wewe ndio upimwe, lakini it is very evident.
Ili upuzi mnaniambia. Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo shule?
I'm trying to explain to you.
After all those years tumekaa na yeye na uko even have my child, you expecting my child surely.
Yeah. Yeah, the child I'm expecting is yours, Ama.
And how could you do this, eh? You're my best friend.
I'm trying to... Nothing happened.
So hizo text nilikuwa nikiona mkisema nini, mkiambia hivyo kwa nini? Eh?
I think you missed it. Only misinterpreted text.
Kumza iko live, iko live, iko direct. That the messages were so direct. Eh? Seriously.
Was there any message that talked about sex in any of those messages? Was there anything?
So angeandika tu hivyo you taste much better hivyo bila sex surely.
Eh, I don't know.
Fanya hivi. Cheki. Kuja uchukue huyo mtoi. Naleta huyo mtoi kwako. Na uchukue huyo mkae na yeye.
Mbona? Mbona?
Sawa?
Si mtoto ni wako?
Uchukue huyu mkae, si nikaa mko nataka kukaa na yeye? Si ulikuwa tumekuwa mkipanga kutoka kitambo?
Sio hivyo. Hivi hivi.
Hmm?
Unajua Semo, una misunderstand the situation.
Fanya hivi, mchukue.
Una misunderstand the situation.
Mchukue mkae na yeye, sawa?
Ah, sio hivyo.
Hata mtoi namleta kwako. Sawa? I'm bringing the kid to your place.
Sasa mbona nikae naye?
And also pia
Mtoto ni wako.
Unajua mimi siwezi kukaa na yeye.
wewe uende ukae na yeye.
Siwezi kaa na yeye juu yes, ye.
Uende ukae na yeye. Na ujue mtoi namleta kwako.
Hapo umekosea.
Sawa?
No.
Uende ukae kwake. Sikuone kwangu tena.
Kubwa yenu mnatupima tu na mnasema ukweli. Mnajua tu vizuri mnadanganya alafu mnatuambia nothing happened.
Nothing happened.
Ah, mimi sitabishana na nyinyi. Kama umeachiwa mtoi, mimi nikatie tu hiyo kitu, siongei kitu.
Nothing happened.